Jambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, karibu tupate kuendelea kwa pamoja, tupate kuendeleza. Tumekuwa katika msururo na nafikiri, natumai basi umezidi kupata mengi, kujifunza mengi kwenye msururo huu, na tunashukuru Mungu kwa uongozi wake anavyozidi kwa pamoja nasi. Iwapo kuna lolote basi ulikosa kwenye msururo huu, basi hakikisha kwamba umeweza kuenenda pale kwenye YouTube ukitafuta tu Victor Mandala Himizo, utapata pale moja kwa moja, usiachwe nyuma namno. Naam, na ninapozidi pale kwa pamoja, mpendwa msikilizaji, katika kitabu cha Samueli, niruhusu turudi nyuma kidogo. Tumekuwa tukisoma kitabu cha Samueli sura yake ya 9 mstari wa kwanza kuendelea, haswa tumefika mstari wa 11, lakini kwa leo niruhusu tu naongea kuhusu Samueli wa pili bado. Turudi nyuma kidogo, hadithi ni hiyo hiyo kumhusu Mefiboshethi. Naam, Samueli wa pili sura yake ya 4 mstari wa 4. Biblia inasema vipi? Chapter 4 verse 4 kwamba Yonathani mwana wa Sauli alikuwa na mtoto aliyelemaa miguu yake yote miwili. Mtoto huyo aliitwa Mefiboshethi. Mtoto huyo aliitwa Mefiboshethi. Mefiboshethi alikuwa na umri wa miaka 5 habari ya kifo cha Sauli na Yonathani ziliposikika kutoka Yezreeli. Yaya aliyekuwa anamtunza aliposikia kuwa Shauli na Yonathani waliuawa huko Yezreeli, alimchukua Mefiboshethi akakimbia naye. Lakini alipokuwa anakimbia kwa haraka, mtoto huyo alianguka naye akalemaa. Naam, napoangalia pale intention ya huyu mjakazi ilikuwa ni ipi? Maana kwa kupata habari kwamba Yonathani alikuwa ameaga dunia, alipopata hiyo habari kwamba babake yake alikuwa ameaga dunia, wameuawa, na si kwamba ameaga tu dunia ati kifo tu, hapana, wameuawa. Na aliposikia kwamba ameuawa hivyo, akajua kwamba yule ambaye ameua wazazi wa huyu, yule ambaye ameangamiza hiyo familia ya mtoto Mefiboshethi, akajua kwamba huyo mtu ama hiyo kampuni ama hicho kikundi, then watakuja next kwa nani? Kwa huyu mtoto ambaye basi ni Mefiboshethi. Kwa hivyo kwa nia yake njema akaamua, hapana, kitu kizuri, wacha nitoroke na huyu mtoto, ndio angalau asipatwe, ndio angalau asiuawe kama wazazi wake. Na alipotoroka akifika mahali, mtoto akiwa na miaka 5, na imagine mtoto wa 5 years amebebwa. Alikuwa mbebwa aje? Sidhani kama alikuwa mbeba kwa mabega akikimbia. Sidhani kwamba alikuwa amemuinua juu kwa mikono, hapana. Na assume kwamba alikuwa amemweka kwa mgongo ndio aweze kukimbia, kutoroka na mtoto. Maana miaka 5 si katoka dogo kakubeba hivi, kakupakatwa hivi kama Nafikiri alikuwa amemweka kwa mgongo. Sasa na imagine sasa hivi kwamba huyo mtoto mdogo aliwezaje kuanguka kutoka kwa mgongo, mtoto wa miaka 5, si kadogo vile, ni 5 year old. Mifupa ipo, imegrow. Kwa hivyo itakuwaje anguke chini akiwa ni miaka 5, avunjike miguu yote na ilemae completely? Unajua hata watoto wakiwa wadogo, akikatika mfupa kiumia kidogo, ana uwezo wa kupona haraka, maana bado mifupa ni changa, ninazidi kukua. Kwa hivyo napoangalia pale najiuliza, hii ni kuanguka aina gani alianguka mpaka mtoto akavunjika miguu yote miwili akalemaa na isipone tena. Saizi several years down the line ndio huyo miguu ililemaa cha kabisa, hawezi tembea. Sijui kama kulikuwa na wheelchair those days, lakini napoangalia pale basi ikawa ni matatizo. Kwa hivyo, lakini kwa upande wa kwanza, huyu yaya ama mjakazi alipokuwa anatoroka na huyu mtoto, na imagine mtu ambaye unafanya kazi pahali fulani umeajiriwa, unaishi kwa mtaa mmoja mzito hapa jijini Nairobi, labda acha nitumie tu mfano wa Karen. Kwa hivyo unaishi pale Karen, ni nyumba labda ya kurent ama, alafu usikie wazazi wa mtoto ambao unalea na wako na huyu mtoto mmoja, na wewe ndio wanaishi na yeye. Kwa hivyo wazazi wake wamepata ajali, wamekufa kule wote, nimebaki na mtoto. Nyumba unaishi ni rental, nani atakulipia hiyo rent? Hakuna. Kwa hivyo unajiuliza itakuwaje, umebaki pale na mtoto. Sitabidi angalau kabla jamaa zake wapatikane, itabidi wewe ambaye ulikuwa ni mjakazi ukuwe kama wewe ndio mamake mzazi for the time being. Kwa hivyo ninapoangalia pale nagundua kwamba kuna wakati ambapo huyu msichana alikuwa anafanya kwa wema, maana kuna hawa wajakazi wengine ambao usije ukawadharau. Sometimes they become closer to your children even more than you as a father or you as a mother, kwa sababu Huyo ndio anakaa na yeye, labda kabla ufike, huyo ndio anafanya naye homework, labda yeye ndio analala naye bedroom moja, yeye ndio. Kwa hivyo kuna mambo mengi, so they relate in so many things. So kuna wengine ni wazuri kiasi kwamba mtoto anakuwa so close kwa huyu mjakazi kuliko hata mzazi wake, na hata sometimes wazazi wanakuwa so busy, so mtoto mwenye ako naye ni huyu mjakazi, kwa hivyo ndiye anakuwa kama mamake, yeye ndiye anamuelewa zaidi, anajua mtoto akinuna hivi ni maziwa anataka, akikaa hivi hivi si mzima, ni mgonjwa. Kwa hivyo unaona anamuelewa. Kwa hivyo nikiangalia huyu akaamua kutoroka mtoto ili asiuawe, lakini mtoto akaanguka. Na ukiangalia katika hadithi hii, ukiendelea mpaka sura 9 pale, utapata kutambua kwamba hakuna mahali pengine huyu yaya amezungumziwa. Maana ilipofanyika hivyo, wengi waliweza kulaumu wakasema huyu ndiye aliangusha mtoto, huyu ndiye aliyefanya. Kwa hivyo ikaonekana kwamba the cause of Mephibosheth kuwa mlemavu ilikuwa ni huyu msichana ambaye ni yaya, ambaye ni nasi wake. Naam. Kwa hivyo basi alipolaumiwa, na ukifika mahali ulaumiwe, unainua mikono unasema anyway, unaacha, unasema ache kae, it was not meant to be, unaacha. Kwa hivyo naye naona aliinua mikono akaacha. Nao pia wakamlaumu, wakaachana na yeye, wakamtenga. Na ndiposa nikawa na tafakari kuhusu maisha yetu, mpendwa msikilizaji. Mara nyingi huyu ni mtu ambaye amesaidia huyu mtoto sana, amemsaidia sana. Na ndiposa basi kuna watu ambao huja maishani mwetu, na kusudi la Mungu kwa hao watu katika maisha yetu ni kwamba waweze kutusupport, waweze kutuconnect na mtu fulani. Kuna watu ambao unafika mahali umeenda mji mpya, umeenda jiji mpya, hujai kuwa pale, na Mungu anakupa tu mtu ambaye anafika mahali ana stand in the gap, anakusaidia, anakuuliza unaenda wapi, anakusaidia hata kama ni kupotea njia, anakuelekeza enda hivi. Kuna mtu ambaye Mungu aweka pale, lakini usipochunga unaweza kukosanishwa na huyo mtu, na hayo ndio makusudi ya shetani, kukosanisha na huyo mtu. Kwa hivyo kuwa makini sana, ukiongelesha yote vibaya, basi mavuno yake huenda sio mazuri. Kwa hiyo popote pale ulipo, mpendwa msikilizaji, nikujuze kwamba ni vema uwe makini, usije ukapoteza yule ambaye Mungu alikusudia awe destiny connector, destiny supporter na kadhalika. Mara nyingi kuna watu huja maishani mwetu, lakini tusipochunga, usipoomba, usiposaidiwa. Kwa hivyo kila ambacho tunahitaji maishani mwetu, jambo la kwanza ni kuwa waombezi, tuombe Mungu atuelekeze, lakini jambo lingine ni kwamba Mungu atusaidie. Mungu atume tu mtu atusaidie. Maana kama huyu mtoto alikuwa miaka 5, angejisaidia vipi? Angejisaidia. Kwa hivyo ilibidi yule ambaye ni yaya apate huo mzigo na akamsaidie. Lakini ikatokea vile ilivyotokea. Nafikiria hivi, huenda kama huyu yaya labda angembeba, huenda hata huyu mtoto pia angeuawa. Who knows? Lakini kwa sababu amelemaa miguu, hatuoni the bigger picture, tunaona tu huyu ndiye amesababisha. You are the cause. Kabla ulaumu mtu, ngojea usikie story. Kabla ufike mahali ufanye uamuzi wako, ngojea usikie story. Maana mara nyingi tumefanya maamuzi, na hivi ndivyo basi wengi wetu tumepoteza our destiny connectors. Hivi ndivyo wengi wetu tumepoteza our destiny supporters, kwa kufika mahali kufanya maamuzi kumbe si ya kweli. Mungu akusaidie that wale umepoteza, twatamka urejesho na hutapoteza mwingine tena kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, tunahitaji msaada wako, tusaidie katika safari hii ili tupate kujua ni wapi kwa kuenenda, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akutende wema, zidi kusemezana nasi. Huyu hapa ni VMM kwenye Himizo asubuhi ya leo. Shalom and God bless you. Amen. Amen. Naam, nashukuru kwa wale ambao tumesalia pale. Samahani, unajua muda wa redio na turuhusu kwa kifupi tu, lakini niruhusu niendeleze hapa kidogo. Nikawa na tafakari tu. Wakati mmoja nikija hapa kazini, kafika mahali nilikuwa nimepatia rafiki gari, nishai kujuza kidogo, na kidogo kaonekana kwamba aliweka mafuta mbaya. Nikafika mahali nikija kazini asubuhi, gari ikakwama, ikakataa, ikajaa kidogo, kumbe mafuta ilikuwa mbaya, ilikuwa imeongezwa kerosene na nini, kuna vitu vingi tu. Kwa hivyo ikajaa kidogo, nikakataa, ikagoma kabisa, ikasema kwenda siendi. Naam. Sasa kilichofanyika pale ni kwamba ni pahala ambapo penye iliharibikia ilikuwa ni kwa U-turn, pahala ambapo ni pagumu sana. Kuna jamaa mmoja akaja wa bodaboda akanisaidia kuitoa pale, kasongeza mbele kidogo, lakini bado juu alikuwa peke yake, hatungesongeza mbali, ilikuwa bado iko kwa barabara. Kwa hivyo it's a traffic offense. Polisi akitokea hapo si kuzuri. Naam. Na kando na hayo pia unaweza gongwa na gari lingine.
Kwa hivyo nikafika mahali nikawa na tafakari mambo vipi. Nikaona across the road, nilikuwa mapema nikikuja kipindi cha Hosana Macheo, ilikuwa mapema saa 11 asubuhi. Kwa hivyo nikaamua nikavuka, nikaona mtu kando, nikavuka nikaanza kumuongelesha tu vizuri, nikamwambia unajua nimepatwa na shida hii, kwa hivyo nahitaji msaada. Kumwambia hivyo, naanza kufikiria. Huyu jamaa akaniambia, ha? You know, vile anakuangalia anashindwa, mimi nashindwa, huyu ananiangaliaje? You know, si anisaidie tu. Lakini katika kule kuangalia kile ambacho alifika mahali akaniambia, akakumbuka akasema, oh, ni wewe. Hata sikutaka kujua story mingi, ni wewe, yani unamaanisha mimi nani? Lakini nikasema nikakubali. Na tukaja, long story short ni kwamba na imagine wakati alikuwa ananiangalia, mimi nashindwa huyu ananiangaliaje? Ningemwongelesha vibaya, then ningepoteza. Naam, labda kueleza kidogo kilichofanyika, ndio nikagundua later who that person was. Walikuja nikamwambia nataka gari isukumwe niweke mahali safe. In fact yeye ndiye aliniambia, mahali safe ni hapa. Nikafikiria maybe kulikuwa na lango fulani hapo, nikafikiria maybe anafanya kazi kwa hiyo kampuni. Kaniambia hapa hakuna mtu hata mmoja ataguza, iko very safe hapo ukiweka hapa. Kwa hivyo nikawa na ni kwa stage, si hata ni pahali ambapo ni kwa kama ni kwa stage ya magari. Kwa hivyo akaniambia ukiweka hapa hakuna mwenye ataguza. Na mimi aliponiambia nikasikia tu amani fulani. So tukaenda gari tukasukuma, tukaweka hapo, maana imewekwa mafuta mbaya, so lazima ishughulikiwe. Iliharibu pump, of course, pump ya mafuta. Tukaenda akaniambia kama nikusukuma wacha nikuitie vijana wangu. Akakuja na vijana wawili, mimi siwajui. Wakakuja, mimi nikaingia kwa gari, jamaa anasimamisha magari zingine na vijana ana direct na hawa vijana wake wawili wanasukuma. So tukaweka mahala ambapo ni safe. Tulipoweka pale, ile tu kufunga vioo, nikachukua notebook yangu ndio nikuje niendeleze kipindi. Kufunga tu vioo, nikichomoka nje hivi siwaoni. Kashindwa wako wapi? Kuangalia ndio later, of course, to cut the long story short, it's a long story. Nikagundua kwamba kumbe walikuwa ni malaika, maana walikuwa wamepotea. Nikauliza mtu, watu walikuwa hapa wameenda wapi? Ananiambia wameenda huko na siwaoni mtu. Nikatafuta, unaona vile unazunguka, unaenda mbele ya gari, unaangalia, unaenda, na ni pahali wazi penye mtu akienda utamuona, lakini sikuwaona. Kwani kutoka kufunga tu vioo za gari alafu nichukue notebook nitoke nje, how long that does that take? Haikuchukua hata dakika moja, hata si dakika mbili, muda mfupi, lakini they were nowhere to be seen. Ndio nikasema ha, baada ya kuzunguka nauliza mtu, umeona hawa watu? Naangalia nashindwa wamepotelea wapi. Ndio ikanihit malaika. So imagine ningefanya kitu cha kufuru malaika ama roho wa Mungu, nifike mahali wakuje alafu anataka kunihudumia na ndio huyu mimi naongelesha vibaya, maana walikuwa wamekuja in form of wanadamu. What could have happened? Kwa hivyo napoangalia pale, naangalia kwamba mpendwa msikilizaji, wakati mwingine kuna wale ambao Mungu amekusudia watusaidie, lakini we push them away, we push them away, tunawasukuma mbali nasi badala ya kuwaweka karibu nasi. Kwa hivyo shetani anakusudia mkosane ndio usipate msaada ambao unahitaji kupata. Maana katika ulimwengu tunaoishi, God uses men, hata shetani anatumia wanadamu. Kwa hivyo usipochunga utapoteza wale Mungu amekusudia, na baadaye uishi kulia ukisema Mungu amekusahau. Kumbe Mungu hajakusahau, ni wewe tu ambaye umekataa ama umefanya jambo ambalo limefukuza wale ambao wamekusaidia. Who knows, labda huyo mtu angekusaidia kurekodi wimbo wako wa kwanza. Who knows, labda huyo mtu angekusaidia kupata ajira yako ya kwanza. Who knows, labda huyo mtu angekusaidia kupata gari lako la kwanza. Labda ni mtu ambaye angekuconnect kwa yule ambaye ungepata awe mke wako ama mume wako. You never know. Angekuita kwa mkutano wake tu akwambie kuje, tuko na breakfast hapa, kuja twende. Ukienda breakfast hapo ndio boom, unapatana na mume wako, boom, unapatana na mke wako. You never know, hujui kile Mungu amekusudia, lakini shetani anapoona kuna mazuri hapo analeta utengano. Na ndiposa pia utapata watu ambao unapata union mchunga, yani ulipokuwa unaoa umepatana na dada, mnaoa, mko na issues. Wakati ulifika tu mahali umefungua kanisa, ndio issues zikaanza kwa ndoa yako, ili hali wewe ni mchungaji. More grace to you. Na I decree and declare victory upon your life in Jesus name. Sijui nazungumzia asubuhi ya leo nani, lakini katika yote shetani ana vita, nia yake ni kwamba tusikae pamoja, tutengane, tupoteze wale watu ambao wanafaa maishani. Kuna mtu saa hizi ninapoongea, yani kitu ambacho shetani amejaza ndani mwako ni revenge, yani ni hasira. Unamlaumu babako wa kambo ambaye unasema huyu baba hakunisomesha, huyu baba hakunipeleka university, huyu baba hakunifanyia hivi. Do you know what? Huyu baba ambaye unalaumu amekusomesha kuanzia nursery. Umesoma nursery, ukamaliza ukaenda primo, Ukamaliza primary ukaenda secondary school, ukamaliza, alafu college tu ndio hajakupeleka. Na ndio ukaanza mpaka ukamchukia, mpaka umpiga, hata akipiga simu uchukui, hata umpigangi simu, unaona huyu ndio chanzo cha shida maishani. Kumbe unamuona tu kwa hiyo the 1%, lakini the 99% amefanya vizuri, hauoni. Shetani amekufunga macho. Huyu mzee ambaye unadharau, kuna wakati anaweza akakunenea tu aseme njia zako zifunguke na zifunguke. Kuna wakati anaweza akakunenea akasema huyu mtoto amenidharau, haya acha tuone atafika wapi. Hivyo tu na mambo yako yanaharibika. Laana isiyo na sababu haitakushika, lakini ukifika mahali umdharau iko na sababu. Maana amewekeza pesa zake ndani mwako. Unaongea vibaya na nguo ambayo umevaa amekununulia yeye. Unaongea vibaya na kazi ambayo unayo, unajua kwamba chanzo chake ulienda kule wakasema, ah, wewe ni mtoto so and so. Wa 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 wa. Huyo mtu alikuwa rafiki yangu sana. Umepata kazi pahala ambapo upo, iwe nzuri ama mbaya, kwa sababu ya favor yake tu, kwa sababu ya jina lake, na ndio bado unamdharau. Haya ndio makusudi ya shetani, kutugonganisha ili tusipate kufika mahali ambapo tunahitaji kufika. Lakini asubuhi ya leo nakemea hiyo roho ya kutuachanisha na wale ambao ni destiny connectors, ya kutuachanisha prematurely na wale ambao Mungu amekusudia wawe wa baraka kwetu, kwa jina la Yesu Kristo. Naomba asubuhi ya leo kwamba Mungu atupe marafiki wema, atusaidie, atuunganishe na wale ambao amekusudia katika maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akuonekanie kwa hali zote kwa jina la Yesu Kristo. Whoever ambaye ameletwa maishani mwako ili kuwa baraka, ili kusupport huduma ambayo Mungu ameweka ndani mwako, hakuna kutengana, mtatengana kwa jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja alisema, wakati umepoteza pesa unaweza ukapata zingine, lakini ukipoteza marafiki, je, wale marafiki wa karibu, it is so hard to get such a friends. Kwa hivyo Mungu akusaidie usije ukapoteza, na especially wale ambao Mungu amekusudia. Kuna watu huja maishani mwako tu kukusaidia kwa masuala ya fedha. Kuna ndugu fulani alikuja college wakati nilipokuwa pale chuoni, akafika mahala ambapo basi nilikuwa nimekosa fare. Huyo ndugu alikuwa yeye ana sacrifice yake, anapanda gari, labda ndugu yake alikuwa driver ya ndugu yake ama rafiki ya ndugu yake, ananipa fare yake, mimi natumia, maana we used to stay in different estates. Na hivyo basi wakati shida hiyo ya pesa ilipungua, the second year nikiwa niko sawa, yeye akakosa fee, hakukuja. Hivyo hivyo akakaa. Kwa hivyo nikagundua aliletwa tu kunisaidia. Si Mungu akuletee marafiki wa kusaidia, iwe ni katika whatever state, masuala ya ndoa, masuala ya nini, Mungu akupe marafiki. Na maroho ya kukosanisha na marafiki, especially wale ambao Mungu amewaleta, na kemea kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu akutende wema mpendwa msikilizaji. Mungu azidi kwa pamoja nawe, na katika hali zote wacha kutangulie kwa njia zako zote. Mimi hapa ni VMM. Iwapo ungependa kusemezana nami ili tuombe pamoja, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. 0722 24 39 49. Kwa wale ambao wangependa kutuma SMS, WhatsApp, ungependa kuwa tu wa baraka kwangu, ni sawa, inaruhusiwa. Kwa hivyo unaenda tu kwa simu yako, inaruhusiwa pale, unasema wacha nikubaie pia kikombe cha kahawa, it is allowed. Kwa hiyo basi nambari yangu ni 0722 24 39 49. Waswahili 0722 24 39 49. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, na vile vile pia usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, just click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hiyo basi narudia tena, click tu neno subscribe, in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu kuna link, highlight, copy and share kwa status, kwa WhatsApp na kwa Facebook na nini, na Mungu akutende wema. Na zaidi pia click thumbs up, inamaanisha like, kuna alama ya kengele, click hiyo alama ya kengele ndio kuwe notified every other time tunapoenda live ama tukiupload chochote free of charge. God bless you. Mi hapa ni VMM, nawapenda sana, na katika yote Mungu akusaidie that you may not lose those destiny connectors. This is the reason why many of us tunapoteza destiny connectors, kwa sababu ya kutojua kuongea, na shetani ndiye anakusudia tuwapoteze ndio tusifike pale Mungu amefika, lakini tutafika kwenye destiny yetu kwa jina la Yesu Kristo. No weapon fashioned against us shall prosper in Jesus name. Amen. VMM, kipenda Victor Mandala, naweza endelea hadi kesho na kesho kutwa, lakini nawapenda sana. God bless you. Subscribe, semezana nami kwa baraka kwangu, na Mungu akutende wema. Barikiwa sana. Bye bye. I love you. Mwah.